Unapotokea ujenzi holela, ni rahisi sana kupata madhara hasa inapotokea mafuriko. Kwa hiyo ni lazima kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria, kanuni na taratibu ili wananchi wetu waongozwe vizuri kujenga mahali panapostahili na wajenge kwa namna ambavyo inastahili. Hii ni jambo ambalo ni muhimu sana hasa katika miji, na hii sio kwa Mwanza tu, lakini vivyo katika maeneo yote nchini kwetu. Ni muhimu sana kuzingatia ujenzi bora katika miji yetu, ujenzi bora katika makazi, ili kuweza kuwa na makazi bora ya wananchi wetu na kuhakikisha kwamba maisha hayahatarishwi na mafuriko, na vile vile hata inapotokea mafuriko inakuwa ni rahisi kuweza kuokoa. Muhimu sana kuzingatia maelekezo ya serikali. Ni muhimu sana kuwa wazalendo kwa sababu uokoaji ni gharama na ni gharama kwa serikali, lakini inaweza kugharimu maisha. Kwa hiyo ni muhimu sana pale ambapo tunaelekezwa na serikali kufuata taratibu, tuweze kufuata taratibu. Wale ambao wameelekezwa maeneo hatarishi waweze kuhama, basi watekeleze maelekezo hayo ili kuweza kulinda maisha yao, mali zao, lakini vile vile na maisha ya jamii. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwamba tufuate taratibu, tufuate miongozo ya serikali na maelekezo halali ya serikali.